Wa pili, Mithali 26 mstari wa pili. Biblia inasema, kama shomoro katika kutanga-tanga kwake, na kama mbayuwayu katika kuruka kwake, kadhalika laana isiyo na sababu haimpigi mtu. Kama shomoro katika kutanga-tanga kwake, na kama mbayuwayu katika kuruka kwake, kadhalika laana isiyo na sababu haimpigi mtu. Kitabu cha Hesabu, isome maandiko ya msingi, alafu kwa kuwa nafundisha watu wengine, msomaji mzuri atakuwa anajiandaa, atakuwa ananisaidia kusoma. Nitapenda nifundishe kwa haraka. Kitabu cha Hesabu sura 23, Hesabu 23 mstari wa 6 hadi mstari wa 10. Hesabu 26, 23 mstari wa 6 hadi wa 10. Biblia inasema, akarudi kwake, na tazama, amesimama karibu na sadaka yake ya kuteketezwa, yeye na wakuu wote wa Moabu pamoja naye. Akatunga mithali yake akasema, Balaki ameniletea kutoka Aramu, mfalme wa Moabu kutoka milima ya mashariki. Njoo tena. Mstari wa 7. Akatunga mithali akasema, Balaki amenileta kutoka Aramu, mfalme wa Moabu kutoka milima ya mashariki. Njooni unilanie Yakobo, njoo unishutumie Israeli. Mstari wa 8. Nimlaanije yeye ambaye Mungu hakumlaani? Nimshutumije yeye ambaye Bwana hakumshutumu? Kutoka kilele cha majabali namuona, na kutoka milimani na mtazama. Angalia, ni wivu, ni watu wakao peke yao, wala hawakuhesabiwa pamoja na mataifa. Ni nani awezaye kufanya idadi ya mavumbi? Yesu na asifiwe sana. Bwana Yesu na asifiwe. Bwana Yesu na asifiwe. Ujumbe wetu ama somo letu ambalo linatoka katika kitabu cha Mithali sura 26 mstari wa 2 ni laana Yenye sababu inavyoweza
Kumpiga mtu. Laana yenye sababu inavyoweza kumpiga mtu. Kitabu cha Mithali sura 26 mstari wa 2, Biblia nasema kama mbayuwayu katika kutanga-tanga kwake na kama shomoro katika kurukaruka kwake, kadhalika laana isiyo na sababu haimpigi mtu. Kadhalika laana isiyo na sababu haimpigi mtu. Haleluya, haleluya. Laana isiyo na sababu haimpigi mtu. Kitabu cha Mithali kinaonyesha
Kinaonyesha kwamba kuna laana ambayo ina sababu inayoweza kumpiga mtu, lakini laana isiyo na sababu haiwezi kumpiga au kumpata mtu. Unapozungumza laana, laana ni kinyume cha baraka. Baraka ni uheri. Laana ni mabaya anayonenewa mtu ili yaje yamtokee. Haleluya, Bwana asifiwe. Laana ni maneno anayotamkiwa mtu yaliyo mabaya ili yaje yamtokee baadaye. Anatamkiwa mtu wakati huo hayuko kwenye mabaya, yupo kwenye hali nzuri, yupo kwenye kufurahi, yupo kwenye ustawi, lakini yanatokea maneno yanasikika kwa mtu huyo kutoka kwa mtu mwingine kwamba kuna mabaya yatakuja kukupata. Anatumia kinywa, kama vile ambavyo mtu anaweza akatumia kinywa kukubariki, ndivyo ambavyo mtu anaweza akatumia kinywa kukulaani. Bwana Yesu na asifiwe. Lakini mwandishi wa Mithali anasema laana yoyote isiyokuwa na sababu haiwezi kumpata mtu. Laana yoyote isiyokuwa na sababu haiwezi kumpiga mtu. Wanatangatanga, wanarukaruka hewani, hawawezi kutua mahali bila sababu yoyote. Ukiona mbayuwayu au shomoro ametua mahali, kuna sababu. Kwa hiyo mwandishi anasema kama tunavyoona hao ndege ambao wanapita huko juu, wanarukaruka, wanapita huko, hawajapata mahali pa kutua kwa sababu hawana sababu ya kutua. Ndivyo ilivyo kwa laana isiyokuwa na sababu, haiwezi kumpiga mtu. Sema amen. Sema amen. Haleluya. Inawezekana ni muhanga wa kulaaniwa. Mtu alikunenea maneno mabaya, akakwambia tutaona, hutamaliza mwaka huu, wewe hautatokea hivi, tutaona. Alikunenea mabaya, Tafuta sababu za kwa nini ananinenea mabaya uzione. Laana isiyo na sababu haitakupiga. Sema amen. Sema amen. Haleluya. Haleluya. Huyu Balaam ameitwa na mfalme wa Aramu, mfalme wa Moabu, Balaki. Balaki alipokuwa na vita na Israeli, akamwita nabii Balaam akamwambia, njoo unilaanie taifa la Israeli, njoo washutumu, njoo watakie mabaya. Balaam mtumishi wa Mungu alimjua Mungu, akamwambia mfalme wa Moabu, akasema, Israeli ni watu ambao Mungu amewabariki. Haleluya. Haleluya. Mimi nawezaje kuwalaani? Mungu hajawashutumu. Wana mahusiano mazuri na Mungu aliye hai. Hata kama nitawalaani, hiyo laana haitawapata. Haleluya. Haleluya. Kama vile ambavyo wewe inawezekana kuna watu wamekulaani, lakini Mungu amekubariki. Sema amen. Sema amen. Hiyo laana ya namna yoyote haiwezi kukupata. Ndugu zangu, laana na baraka vyote vipo. Haleluya. Laana ipo na baraka zipo. Laana inampata mtu anapokuwa amenenewa maneno mabaya. Unapomnenea mtu maneno mabaya, hata kama hujatumia lugha ya kwamba na kulaani, unapomtabiria mabaya uko unamlaani. Na mabaya hayo yanapomfika mtu, tunasema mtu huyu laana imempata. Haleluya. Haleluya. Unaweza ukanenewa maneno mabaya ya kukutabiria mabaya yakakupata, au unaweza wewe mwenyewe ukajinenea mabaya yatakupata pia. Bwana asifiwe. Kitabu cha Mithali, Mithali 18:21. Mithali 28, 18:21.
Biblia inasema
Ndiyo.
mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi,
Mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi.
na wao waupendao.
Maiki unayo hapo hapo. Kuna watu wako nje, kwa hiyo ukisoma bila maiki walioko nje hawakusikii.
Mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi, na wao waupendao watakula matunda yake.
Ndio. Na wao waupendao watakula matunda yake. Kinywa hiki, ulimi huu, ndani ya ulimi kuna baraka, ndani ya ulimi kuna laana. Haleluya. Ukimtakia mtu mabaya kwa kinywa chako yatampata, kukiwepo na sababu. Haleluya. Haleluya. Ukijitakia mabaya wewe mwenyewe, ukajinenea mabaya, mabaya hayo yatakupata. Kwa usipende kutumia Kinywa chako kumlaani mtu au kujilaani wewe mwenyewe. Mara nyingi tumia kinywa chako kujibariki na kuwabariki wengine. Haleluya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Warumi 12:14. Warumi 12:14, twende haraka.
Biblia inasema, wabarikini wanaowaudhi,
Ndio. Wabarikini wanaowaudhi,
barikini wala msilaani.
barikini wala msilaani. Haleluya. Haleluya. Hata kama mtu amekuudhi kwa kiwango gani, ni mtoto wako amekuudhi, ni mtu wako wa karibu, ni mume wako, ni mke wako, amekukasirisha akakuudhi, wewe usimlaani, wewe mbariki. Haleluya. Haleluya. Unayemlaani leo ndiye ambaye baadaye utamhitaji huyo. Utakuja kumhitaji huku maisha yake yalishaharibiwa na maneno ya kwako wewe mwenyewe. Kwa hata kama amekukasirisha kwa kiwango gani, amekuudhi, jizuie sana kunena maneno mabaya, jizuie sana. Walio wengi leo wanaathirika, wameathiriwa, hawafanikiwi kwa sababu walilaaniwa, walinenewa maneno mabaya, yanawapata hata leo. Na wakati mwingine aliyekulaani hakumbuki ni lini alikulaani. Anaona tu unahangaika, anaona haufanikiwi, anaona kile unachokifanya kinakataa, unajaribu hiki kipo kinashindikana. Anatafuta kujua sababu ya mtu huyu, huyu mwanangu huyu, mme wangu huyu, mke wangu huyu, mzazi wangu huyu, mbona afanikiwi? Yeye ameshasahau, kumbe aliwahi kutamka maneno mabaya kwako. Tamkiwa ambayo pengine unajua ama haujui. Mchana wa leo natangaza kwa neema ya Mungu, laana hiyo ifutwe katika jina la Yesu. Mpe Yesu makofi. Mpe Yesu makofi tena. Haleluya. Usipende kulaani. Wazazi wetu tunawalaani watoto. Kulaani wakati mwingine nimesema sio mpaka utamke neno ya kwamba nimekulaani. Kumtukana mtoto ni kumlaani. Haleluya. Bwana asifiwe. Kumtukana mtoto, njoo nishutumie Yakobo, maanake njoo nitukanie. Unapomtukana mtoto unamwambia wewe huna akili, uko unamlaani. Bwana asifiwe. Wewe mjinga, wewe mpumbavu. Tunawaambiaga hivyo watoto wetu, eh? Tukiwa tumekasirika, mpumbavu wewe. Baadaye anajiuliza, huu upumbavu wa mtoto huyu umetoka wapi? Nani alipanda upumbavu huo? Ni wewe ndio ulioupanda huo upumbavu. Bwana Yesu natusaidie sana. Bwana Yesu natusaidie. Wewe mjinga, kichwa chako kina maji, lione. Wewe nguruwe wewe. Wengine wanadiriki wanatukana kabisa, hatuwezi kutamka maneno yanayosemwa na wazazi. Unamsikia mzazi tusi linamtoka, ushangaa baadaye Mtoto wa kiume anabadilika, anakuwa na jinsia, anakuwa na maumbile na muonekano kama wa kike. Unakuta kijana yupo ni wa kiume lakini yupo kama shoga au ni shoga. Ushoga huo umetokana na nini kwa kijana wa kiume? Aliwahi kutukanwa akiwa ni mdogo. Bwana asifiwe. Bwana Yesu na asifiwe. Kinywa chetu hiki, Yakobo anasema, Yakobo sura ya 3 mstari wa 10. Yakobo 3 mstari wa 10. Tunaenda pamoja. Tunaenda pamoja. Ndio.
Biblia inasema
Biblia inasema 3:10.
katika kinywa kile kile
Katika kinywa hicho hicho kimoja hicho hicho
kutoka baraka na laana.
hutoka baraka na laana.
Ndugu zangu, haifai mambo hayo kuwa hivyo.
Ndugu zangu, haifai mambo hayo kuwa hivyo. Kinywa hicho hicho kimoja kinatoa uzima, kinatoa mauti. Kinywa hicho hicho kimoja kinatoa baraka, lakini kinywa hicho pia kinatoa laana. Tusibariki, tusilaani, bali tubariki. Haleluya, haleluya. Wazazi tunaopenda kuwatukana watoto wetu, amekukasirisha, anakusumbua, unaambia fanya hivi, hafanyi. Unamwelekeza, hafanyi kama unavyomwelekeza, anarudia kufanya makosa. Usimtukane, usipande upumbavu kwa mtoto wako. Haleluya. Usipande ujinga, usipande uovu kwa mtoto wako. Unachokipanda leo, unachokinena leo, uko na kipanda, laana hizo zitakuja kumtokea baadaye, nawe hutakuja kukumbuka. Bwana Yesu na tusaidie sana. Bwana Yesu na asifiwe. Haleluya, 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 haleluya. Tunaenda pamoja, tunaenda pamoja. Ndio mtu ama kumpata mtu. Ikiwa tunasema, mwandishi anasema kadhalika laana isiyo na sababu haipati mtu. Iko laana iliyo na sababu. Haleluya. Ambayo hiyo inaweza ikakupata. Sababu ya kwanza ambayo utapaswa kuepuka ili usije ukatengeneza mazingira ya kulaaniwa na kweli ikatokea hivyo. Sababu ya kwanza ni kumtendea ndivyo sivyo yule ambaye aliwahi kukusaidia. Sababu ya kwanza ni kumtendea mambo yasiyofaa ndivyo sivyo yule ambaye aliwahi kukusaidia kwa moyo. Anaweza akawa ni mzazi, ni baba au ni mama. Anaweza kawa ni mtu wako wa karibu, mlezi wako. Alihangaika na wewe, alikupigania, pengine bila jitihada zake yeye, wewe usingekuwa hivyo ulivyo leo. Pengine ungekufa, usingekuwa unaishi, lakini unaishi kwa sababu kuna mtu mmoja alihangaikia maisha yako.
Haleluya. Kuna mama mmoja ambaye aliyataabikia maisha yako wakati wa ujauzito wa kwako, alitaabika, akahangaika, alitamani mpaka madaktari wakamwambia hiyo mimba na tuitoe, utakufa, ili kuokoa uhai wa kwako, tutoe ile mimba. Lakini mama akasema msitoe hiyo mimba. Alihatarisha uhai wake, alihatarisha uzima wake kwa sababu yako wewe. Haleluya, haleluya. Alikulea, alihangaika na wewe, baba alihangaika na wewe, alisumbuka na wewe, alikupeleka shule, akajinyima ili wewe uweze kusoma. Leo umefanikiwa. Leo miongoni mwa watu unaweza ukasimama katikati ya watu ukajidai ukasema mimi nimesoma, mimi nimesoma. Lakini kusoma kwako huko kuna watu walikutaabikia. Bwana atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Kuna watu walihangaika kwa ajili yako, walikupeleka hospitalini, waliuza mali zao, waliuza vitu vyao ili tu wewe usife uishi. Leo uko unaishi. Haleluya, haleluya. Watu hao waliokutendea mema, waliotaabika kwa ajili yako, unapowatendea mambo yasiyostahili, yasiyofaa kwao, laana inakupiga. Bwana atusaidie sana. Bwana atusaidie. Haleluya. Kuna haki walihitaji kuzipata kutoka kwako, wanakumbuka alivyoteseka kwa ajili yako, lakini leo umewasahau. Uko mjini na kazi yako. Watu hao ikiwa ni mlezi wako, ni mzazi wako, ni yeyote, hata kama hajatamka maneno ya kukulaani, anatamani kuona tunafanikiwa, lakini mtu huyo ambaye wewe ulikuwa na wajibu wa kumsaidia, ulikuwa na wajibu wa kumkumbuka, unapomsahau yeye kule anapohangaika, anaona watoto wao, wazazi wengine wanasaidiwa na watoto wao. Anaponung'unika akiwa kule, anakumbuka alivyokusomesha, anakumbuka alivyohangaika na wewe, anavyonung'unika akiwa yuko kule, wewe uko huko mjini, wewe wanakuzuilia baraka. Bwana Yesu nakusaidie sana. Bwana Yesu nakusaidie sana. Haleluya. Kitabu cha Mathayo sura ya 15. Mathayo 15 mstari wa kwanza hadi mstari wa 7. Nisome hapo.
Biblia inasema, ndipo Mafarisayo na waandishi toka Yerusalemu
Ndio. Mafarisayo na waandishi toka Yerusalemu.
walipomwendea Yesu wakisema, mbona wanafunzi wako huyaalifu mapokeo ya wazee?
Ndio. Ndio.
Kwa maana hawanawi mikono walapo chakula. Akajibu akawaambia,
Akajibu akawaambia wale waandishi na Mafarisayo,
Mbona ninyi nanyi huihalifu amri ya Mungu kwa ajili ya mapokeo yenu?
mbona na nyinyi mnaivunja amri ya Mungu kwa sababu ya mafundisho yenu?
Kwa kuwa Mungu alisema,
Kwa kuwa Mungu alisema,
mheshimu baba yako na mama yako,
muheshimu baba yako na mama yako,
na amtukanaye baba yake au mama yake
na amtukanaye baba yake au mama yake kufa na afe.
kufa na afe. Bali ninyi husema,
Bali ninyi Mafarisayo mnasema hivi,
atakayemwambia babaye au mamaye, chochote kikupasacho kusaidiwa na mimi ni wakfu,
ndio ni wakfu.
basi asimheshimu baba yake au mama yake, mkalitangua neno la Mungu kwa ajili ya mapokeo yenu.
Ndio, haleluya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Yesu akawajibu akawaambia, mbona nyinyi mnaivunja amri ya Mungu kwa sababu ya mapokeo yenu? Kwa kuwa imeandikwa, asiyemheshimu baba yake na mama yake kufa na afe. Lakini ninyi mnawaambia hao watoto ambao wana wazazi wao, waambieni hivi wazazi wenu. Haleluya, haleluya. Amesema, anawaambia Mafarisayo, nyinyi Mafarisayo, nyinyi viongozi wa dini, nyinyi viongozi wa kiroho, mnawaambia hawa watoto, waambieni wazazi wenu kwamba chochote nikupasacho kukusaidia ni wakfu. Neno hilo ni gumu, ni ngumu kuielewa, lakini tafsiri yake anawaambia nyinyi Mafarisayo mnawaambia watoto hao kwamba waambieni wazazi wenu waliopo kijijini, waambieni wazazi wenu walioko mjini, waambieni wazazi wenu mnaokaa nao kwamba mimi kitu hiki ninazo pesa ningeweza kukusaidia, lakini pesa hizi nazitoa kwa Mungu. Haleluya, haleluya. Ni kweli pesa hizi nilitakiwa niwape wazazi wenu, lakini pesa hizi ni wakfu, sitawapa. Badala yake nitatoa kwa Mungu. Yesu anawaambia mnaivunja sheria ya Mungu kwa sababu ya mapokeo yenu. Mafarisayo hawa, viongozi hawa wa kiroho, kama wachungaji, kama mitume, kama maaskofu, walikuwa wanawaambia waumini wao, wanawaambia ile zawadi uliyopaswa kumpelekea baba yako, mwambie sitakuletea, nitaitoa kwa Mungu. Unazuia haki ya wazazi wako. Ulitenga kwamba fungu hili nitalipeleka kwa Mungu, nitalipeleka kwa wazazi, lakini unabadilisha fungu hilo, hulipeleki kwa wazazi, unalitoa kanisani. Ndivyo walivyofundisha wale Mafarisayo. Haleluya, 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 haleluya. Yesu alitaka mtoto yeyote ili kumheshimu baba yake au mama yake, ilitakiwa ni kumpa mali. Biblia inasema mheshimu Bwana kwa mali ya kwako na malimbuko yako. Heshima ya kweli kwa wazazi wetu, kwa walezi wetu, ni kuwasaidia kile ambacho tuna uwezo wa kuwasaidia. Haleluya, haleluya, haleluya. Tusipowasaidia wazazi wetu, Walezi wetu waliotaabika na sisi hatuwakumbuki kwa namna yoyote. Vile ambavyo tusivyowasaidia, automatically laana inakuja inatupata. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Aliyekutendea mema wewe unashindwa kumtendea mema. Au ni wazazi au ni walezi, lakini kuna mtu yeyote aliyewahi kukutendea mema. Hivi ulivyo si kwa sababu ya wazazi, hivi ulivyo ni kwa sababu kuna watu walihangaika kwa ajili yako hata ukafanikiwa. Haleluya, haleluya. Ni viongozi, ni mababa zetu wa kiroho. Mababa zetu wa kiroho walitaabika kwa ajili yako, walituombea, walitufundisha, walitubariki hata tukabariki. Labda kama uliokokea hapa, lakini kama ulikuja umehamia hapa kanisani, kuna mahali uliokokea, huyo aliyekuhubiri, huyo aliyekulea, huyo aliyekutunza akakufundisha, ni kweli ukatoka huko ukaja hapa, lakini bado huyo uliyetoka kwake, kama alikutendea mema, haleluya, haleluya, kama alikutendea mema, uwe na wakati wa kumkumbuka. Tunaenda pamoja ndugu zangu, tunaenda pamoja. Haleluya, haleluya. Tuwe na wakati wa kuwakumbuka baba zetu wa kiroho. Usipofanya hivyo, ni mzazi kama mzazi wa kimwili alivyo. Ni kweli uko hapa, ni kweli umebarikiwa, lakini bado mimi nimekupokea hapa, umekuja hapa, kuna mahali ulitokea. Uwe na wakati wa kumkumbuka baba yako wa kiroho. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Niliwahi kufundisha huko nyuma, lakini mwezi wa tatu tarehe 3, mwezi wa tatu tarehe 3 mwaka huu, Mungu alinikumbusha tena jambo hili lilivyo la muhimu. Alinikumbusha, nilikuwa katika ndoto. Nilipokuwa katika ndoto, nikatokewa na mchungaji wangu ambaye yeye alinihubiri, alinishuhudia, alihangaika sana kwa ajili yangu. Alikuwa ni rafiki yangu, alinifuatilia mara nyingi, hata kuna picha nilikuwa naziona nimekaa naye ananishuhudia. Baadaye nikaja kuokoka kwenye mikono yake. Sikuwahi kuchungwa na mchungaji mwingine mpaka nimekuwa mchungaji hivi leo. Kwa historia ya wokovu wangu ilianzia kwake, mpaka historia ya utumishi wangu ilianzia kwake. Haleluya, haleluya. Mchungaji yule alihangaika sana na maisha yangu mimi. Alinihangaikia kiroho, alinihangaikia kimwili. Nakumbuka kuna wakati ambao tuliwahi kuwa hatuna kitu kabisa. Hatuna kitu kabisa, maisha yetu yako duni, tayari nimeshaoa. Mchungaji nikakutana naye siku moja, maisha niliyokuwa nayaishi, nilipokuwa naongea naye ananiuliza, akaingia mfukoni akanipa pesa ya kutosha, akaniambia pesa hii itakusaidia. Lakini nakumbuka wakati wa kuoa kwangu, Ndoa yangu mimi wakati namuoa huyu mwanamke ilipita kwenye misukosuko ambayo nilikataliwa na marafiki zangu wakati nimeokoka. Marafiki zangu walinikataa, nilikuwa mtu maarufu wakati huo. Walinikataa wakasema kwenye kikao cha kwanza watu wamekuja kwenye harusi, kwenye sherehe, kwenye kikao cha kwanza cha harusi. Nimenunua soda makreti ya kutosha. Kabla kikao hakijaendelea, mtu akauliza, rafiki yangu kabisa akauliza, akanyosha mkono juu, akasema mimi nina swali kabla hatujaanza kujadili mambo mengine. Akamuuliza mwenyekiti, akamuuliza, kwenye hii sherehe tunayoiandaa kutakuwepo na pombe? Na mimi ndio nimeokoka. Mchungaji alikuwepo, asingeweza kujibu yeye, ilitakiwa mimi ndio nijibu. Haleluya. Nikasimama nikasema, sikueleza maneno mengi, nikasema kwenye harusi yangu hakutakuwepo na pombe. Kikao kikavunjika muda huo huo, watu wote wakaondoka, marafiki zangu kabisa. Aliyekuwa ameshikamana na mimi wakati huo ni mchungaji. Haleluya. Mchungaji alihangaika ndoa yetu na huyo mama. Alianza kupita nyumba kwa nyumba, duka kwa duka, anatafuta michango. Kwa nakumbuka alivyohangaikia, nilikosa hata wasimamizi wa harusi. Ni nani atakayenisimamia kwenye ndoa? Alinifundisha mwezi wa 3 akanitokea. Aliponitokea mimi nilipomuona tu nikamwambia, mchungaji, nimejisikia nikupe soda. Akaniambia, na ndio maana hata sasa hivi nimeacha kunywa soda. Aliniambia mambo mawili. Akaniambia, hizi soda usipendelee kuzinywa, zina makemiko. Hivyo hivyo aliniambia. Lakini nilipomwambia nataka nikupe soda, akaniambia usipendelee kunywa, lakini akaniambia nipe hiyo soda alafu taona Mungu atakavyokubariki. Tarehe 3 mwezi wa 3 nikampigia simu, nikaongea naye. Kumbe alikuwa hajawahi kuniambia chochote, lakini inaonekana alikuwa na huzuni kuona ni kwa nini huwa kama simkumbuki. Mungu akanikumbusha, sasa Mungu alikusudia kunibariki. Haleluya. Haleluya. Ndugu zangu, Mungu wetu huyu ni Mungu wa kanuni. Haleluya. Haleluya. Ni Mungu anayefuata utaratibu katika kumbariki mtu. Akikusudia kukubariki, kama na kuona unakwenda katika njia isiyofaa, atakachofanya atakurudisha kwenye njia inayofaa ili akubariki kuanzia hapo. Mchungaji akaniambia, akanitumia maandiko mengi, akaniambia umenisahau. Tangu hapo nikaanza kuwa ninatuma sadaka kwake mara kwa mara. Bwana Yesu na asifiwe. Na tangu hapo nilianza kuona mabadiliko kwenye maisha yangu na kwenye huduma pia. Kwa nini? Nimemkumbuka baba yangu wa kiroho. Maneno haya kueleza sio kila mchungaji anaweza kaeleza, kwa sababu atakuwa na wasiwasi.
Anawaambia hawa wawakumbuke wachungaji wao, baba zao wa kiroho, wanaweza wakanisahau mimi. Mimi nasema wakumbukeni baba zenu wa kiroho. Haleluya! Andaeni sadaka kwa ajili yao, hata kama waliwafanyia kuna mambo yasiyofaa,